Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaribisheni na mimi najikaribisha katika meza tukufu ya Mwenyezi Mungu katika hafla hii ya Ramadhani ambayo kwa faida tunaenda kuzipata sote katika siku hizi 30 inshallah. Twapotuma pongezi zetu mimi pamoja na timu yangu kwenu nyote mliotusikiliza na kutufuatilia katika wakati wote huu, wale wenye kututumia sapoti, wenye kutuombea dua, tunawashukuru na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu haja zenu pamoja na haja zetu katika wakati huu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akaziitikie na akazikubalie insha Allah. Ama katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani tumekubaliana kwamba tutaangalia masuala yetu ya saikolojia na pia tumefundishwa nini katika vitabu vyetu na tamaduni zetu za dini ya Kiislamu, na kutokana na mambo hayo basi tuweze kujifunza na sisi tuwaleteni utaratibu ambao kwa mwezi mzima sote tutafaidika. Malengo yetu pamoja na yenu ni kupata thawabu na kupata faida katika hafla hii. Hafla hii tulioalikwa, wageni ni sisi na mwenyeji wetu ni Mwenyezi Mungu. Basi watu wote tukatumie wakati huu vizuri na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sisi wote tukafanikiwe inshallah. Ama katika sehemu yetu ya kwanza katika mafunzo yetu sisi tutakwenda kuangazia malengo ya kuumbwa au malengo ya uumbaji wetu sisi. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba? Na moja kwa moja tutaenda kuangazia sehemu tatu katika malengo haya. Ama leo tutakwenda kuzungumzia sehemu ya kwanza ambayo inatueleza kwa undani kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba. Hii sehemu sana tutaenda kuzungumzia ukuu wako na utukufu wako kama mwanadamu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amekuchagua au ametuchagua sisi kama viongozi katika dunia hii? Kwa nini hajachagua dunia hii viongozi wawe labda mbu au sisimizi? Kwa nini ni sisi? Kuna haja gani iwe ndio sisi ndio mahalifa katika ulimwengu huu? Lakini pia kwa nini Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba sisi aliwaita malaika pamoja na Ibilisi akawaambia watusujudie? Ni kwa sababu sisi ndio miongoni mwa viumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuweka katika nafasi ya juu zaidi. Na sisi Mwenyezi Mungu ametuweka katika nafasi juu zaidi kwa sababu sisi sote tumetokana na yeye, yani yeye ndo ametuumba sisi. Sasa kama sisi hadhi yetu kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa ya namna hii ya kwamba sisi tumeumbwa katika hali ya juu, kwamba sisi ni viongozi katika dunia hii, sisi ni mahalifa katika dunia hii. Mimi sipaswi kukufundisha leo ufahamu hadhi yako, ufahamu ukuu wako. Kama sisi wote ni waumini, tunatakiwa tuone hizi dalili kwamba dalili hizi hasa ndo zinazotuelekeza ukuu na utukufu wa Mwenyezi Mungu, lakini pia ni dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa tutakapokwenda katika hafla hii, twende tukiwa sisi ni watu wenye hadhi ya juu. Sisi ni watu ambao ni wakilishi wa Mwenyezi Mungu katika dunia hii. Sisi tukenda katika hafla hii tuwe wasafi kimwili na tuwe wasafi kinia, lakini pia tuwe wasafi kimavazi, kwamba tumekwenda katika hafla hii na katika hafla hii tumeenda tukiwa ni watu wenye thamani ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Al-Imran aya ya 190 mpaka 191, anasema kwa hakika kuumbwa mbingu na ardhi na kutochanganyika kati ya mchana na usiku Ni dalili za kuonyesha uwepo na utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa watu wenye akili. Kuumbwa kwa mbingu na ardhi, kutokuingiliana, yani haiwi mchana nusu kisha usiku nusu, ni dalili za kutosha kwa watu wenye akili. Na katika uumbaji uliotukuka ni uumbaji wa binadamu, kwa sababu sisi ndo tumeumbwa tukiwa na akili. Ona mafanikio tuliyoyafanya katika dunia hii. Ona machapisho tuliyoyachapisha katika dunia hii. Ona vielelezo tulivyovifanya kutokana na hadithi, kutokana na Qur'ani na maisha ya maswahaba na mitume, kwamba ni uthibitisho wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kwetu pia, kwamba sisi ndio viumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuumba wenye daraja na akili kuliko watu wote. Lakini kwa nini basi tumeumbwa sisi watu wote? Turudi hapa. Sisi sote tumeumbwa kama dalili pia mojawapo ya uwepo wa Mwenyezi Mungu katika dunia hii. Lakini pia maisha baada ya dunia hii tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu yupo, na iwe au isiwe tutakutana naye. Na sisi lazima tuchukue wakati kama huu ambao tuko kwenye hafla hii, tutafakari. Tuko kwenye hafla, tumekuja tukiwa safi na tutaondoka tukiwa safi, na tukienda kule ambako tunaenda baada ya hafla hii ya siku 30 tubakie vile vile, kwa sababu marejeo yetu ndiyo yatahesabika baada ya hafla hii.